Wanaume hawana hela. Oya, hiyo hela wewe unapewa kwa misingi gani babu? Eh? Yaani una business ipi? Watu wana plani siku hizi na pesa zao. Watu wapo nje ya muda. Ukitongozwa, ukikataa, ukaonyesha kukaza sana, watu wanakupotezea na namba wanafuta, wanaendelea na life. Watu washapagawa kutafuta hela mwanetu. Wewe unaleta ubisho, unalingia shepu, sijui unalingia uzuri. Oya, kama mzuri alikuwa Beyonce na sasa hivi utamu unaenda kuzeeka ule. Si unanielewa? Wanaume siku hizi hawaelewi. Maisha yanaenda lesi na wewe unataka kuendelezi. Oya. Sasa hivi wameamua kufocus na kutafuta hela tu. Hela wanazo. Tatizo fungua miguu hiyo afu uone hela ipo haipo. Wanaume wangu hawafundishwi kusapoti mwanamke ambaye anatanua miguu vizuri mwanangu. Yaani hawafundishwi kusapoti mwanamke ambaye anajali hisia zao, ana heshima, anazingatia, eh? Mwanamke ambaye akiambiwa sina anamudu, yani ile sina anatulia. So ukiambiwa sina siku moja ushaenda kwa boy mwingine umetoa kipuchu, umeshapigwa pigwa alafu narudi huko wewe. Hawapo hivyo. Yaani wewe ukiambiwa sina unaanza kulalamika, mikazo zilo. Oya, we tulia, heshimu, sapoti, alafu sikilizia jinsi wanaume wanavyojua kuhudumia. Oya, wanahudumia, hela wanazo. Ile ile yani. Ile sema ndo wewe tu, wewe umegeuza cha kwako shimo la taka, afu wauni hawataki sasa mikosi. Ndio maana unaona kama hawana hela, ile hela wanazo. Sasa unapinga, oya wanaume. Mimi na nyinyi damu damu mpaka mwisho wa dunia, nawapenda. God bless you.